Asante sana.
Kwa mara ya mwisho kukutana na Azam ilikuwa ni mchezo ambao ni mgumu na ni mzuri, na kesho naenda kukutana nao tena. Kiufundi zaidi, kesho mchezo huo utakuwaje? Karibu.
Asante. Ni kweli mchezo wenye tumecheza katika raundi ya kwanza ulikuwa ni mchezo mgumu kwetu, mzuri pia, lakini tunaamini kama kesho utakuwa mchezo tofauti. Mazingira ni tofauti. Kumeshapita mechi karibuni 15 katika hiyo michezo miwili. Sasa tunaamini kama tumeimprove kwa vitu vingi sana. Utakuwa pia ni mchezo ukiacha jina la Yanga na Azam, kuangalia, tunaangalia penye tunashimama kwenye table. Leo tuna difference ya pointi 7. Tunaamini kama tukipata matokeo mazuri tutatengeneza gap yenye itakuwa nzuri kwetu. Hicho ndio kitu kikubwa cha kufikiria kwa kesho, na tunaamini kama tumejiandaa vizuri kwa kusema tukuwe na performance nzuri kwenye hiyo mechi ya kesho. Asante sana.
Karibuni. Swali la Fei Toto aliruhusiana, tunazungumzia kuelekea mchezo wa kesho. Swali jingine? Karibu.
Mwalimu, kesho tutarajie rotation ya kikosi ukizingatia na
Juzi jana tumefanya mazoezi na kesho tunaamini kama wachezaji wenye watatumika ni wachezaji wenye wako vizuri na wenye wamefanya mazoezi vizuri. Ni kweli anaweza katumika, amefanya mazoezi katika hizi siku mbili za nyuma, na tunaamini kama ni mchezaji mwenye anaweza kakupa kitu different. Tutaangalia, lakini iko available kwa timu. Kitu kizuri ni wachezaji wanajua kazi ya kufanya kesho. Tunajua kitu chenye kimetokea kwenye mechi ya kwanza. Tunajua Azam wanatumia sana wingers zina spidi, midfielder kwao wako physical, technique wako nao vizuri. Lakini kuna wengine maeneo nayo hawako vizuri. Mechi ya kwanza tumefungwa goli mbili za set pieces, corner moja, free kick ingine. Hiyo yote tumejiandaa vizuri kwa hivyo vitu vyote. Lakini kitu kikubwa ni tunaamini quality ya kwetu ni nzuri na ni kubwa. Na tunaamini wachezaji wetu wameshagacheza mechi za pressure kubwa kuliko hiyo ya kesho. Ni kweli itakuwa ni mechi ya pressure kubwa, lakini tunaamini kama tuna kikosi chenye kinaweza kuhandle hiyo pressure ya kesho na wakatoa performance nzuri katika hiyo mechi. Statistics zinaweza zikatumika kwenye long run, lakini kwenye mechi husika tunaamini kama mipango yetu ya kuattack na kujilinda ndio itatupa mafanikio katika mechi ya kesho. Na pia kitu kikubwa tunapaswa kuzingatia sisi as club ya Young Africans ni kutafuta matokeo juu tutengeneze ile gap yenye tunaamini kama inaweza kuwa kubwa kurudisha. Hicho ndio kitu chenye tunapaswa kufikiri, na pia ni gap yenye maybe unaweza juu kesho tunacheza na naweza sema kama mtu mwenye mna challenge naye kwenye kutafuta ile kombe. Sasa ni wakati mzuri wa kumtoa njiani wala wa kumuweka mbali yako kidogo.
Azam FC, kwa upande wenu pamoja na wachezaji wenzenu, nini ambacho mtaenda kukifanya ili kuweka mambo sawa?
Sisi kama wachezaji tunaamini tuko tayari, tunaamini walimu washatupa mafunzo ambayo yako bora kuelekea katika mchezo huo. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunahitaji kwanza mechi kwa sababu tuna morali nayo na tunahitaji pointi 3. Kwa hiyo tunachoamini tunasubiri tu sana wakati uweze kufika ili kupambania timu yetu kupata matokeo katika mchezo wa kesho.
Swali kwa Dickson.
Walimu kwa upande wao wamesha clear kile ambacho kilitokea katika mchezo uliopita Na sisi kama defense tushaelewa makosa yetu yalikuwa wapi. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa vizuri na tumejipanga vizuri ili kuweza kufanya yale yasitokee tena.
Swali?
Sisi kama wachezaji kwanza tunawaheshimu Azam kwa sababu tunaamini wana timu nzuri, lakini ukiachana yote sisi pia tuna morali kwa sababu pia timu yetu tuna wachezaji wazuri. Kwa tunachoamini tukipambana tukatoa 100% katika mchezo huo basi tutapata matokeo. Tunapofanya makosa, unajua tunaporudi katika uwanja wa mazoezi, na maana walimu wanaona warekebishe wapi ili kuweza kuwa bora. Kwa hiyo sisi kama defense na kwa timu nzima kwa ujumla tunakuwa wote kwa pamoja na kufuata maelekezo ya walimu ambao wametupa ili kuweza kutusaidia tena makosa yaliyopita. Kwa hiyo tunachoamini kwamba mafunzo ya walimu wetu huwa tunawasikiliza kwa 100% na kuyafanyia kazi, na ndio maana tunafanya vizuri katika kila mchezo unapokuja mbele yetu. Wachezaji tunaelewa kwanza umuhimu wa mchezo kama huo wa kesho ambao unakuja, kwa sababu tunaamini Azam ni timu ambayo iko chini yetu na inatupa challenge katika kugombania hili kombe. Kwa hiyo kikubwa ni lazima tupambane sisi kama wachezaji kupata matokeo ili kuweza kumwacha mbali zaidi na kuweza kujiweka mbali sisi pia. Kwa hiyo kikubwa tumejiandaa na tutafanya vizuri katika mchezo huo ili kuweza kumwacha mbali mpinzani wetu. Kikubwa ni kupata pointi 3 na clean sheet ilikuwa vizuri.
Asante sana Dickson.